Mimi ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Kikristo Manispaa ya Tanga. Kwa majina naitwa Flora Godfrey Shayo. Nia na madhumuni hasa ya maombi haya ni kujua, ni maombi ya mataifa mbalimbali kujua maisha wanayoishi wanawake mbalimbali katika mataifa ambao ni Wakristo. Na Wakristo hawa ni madhehebu mbalimbali. Wanatuelezea changamoto zao na kuomba kwamba tuombe kwa pamoja ili kuweza waweze kuzistahimili hizo changamoto wanazopitia na ikiwezekana pia ziweze kupita. Na zaidi sana pia kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Watoto wetu wa kike na wa kiume. Watoto wengi wameingia katika mambo ambayo hayana maadili, maovu, ya kuvuta bangi, kwa ajili ya kukosa kazi. Sisi kama wakina mama tuweze kuwalea katika maadili mema, wasione ile kukosa kazi ndio njia pekee ya kuweza kujiingiza katika maovu.
Kwa majina ninafahamika kama Diana Rose Bendera, ni muumini wa kanisa la Anglican Kristo Mfalme Makorora. Sasa hivi mtoto anatamani mali ya wazazi wake wakati kabla hawajaondoka. Utafikiri yeye ameshia kitu chochote pale. Yaani anaona ni haki yake. Mtoto yuko tayari, hataki kufanya kazi. Anyway, inawezekana watu wakasema ajira hamna, lakini bado kuna kujiajiri pia, ukajiongeza, ukaendelea kufanya chochote ili mradi uweze kupata pesa. Lakini inapotokea mtoto roho inabadilika kabisa, anapoona labda mama amepata kiinua mgongo chake au baba amepata kiinua mgongo chake, roho zinabadilika kabisa. Unakuta mtoto anamuua mzazi. Kweli bila mzazi wewe ungefikia hapo ulipofika? Kiasi kwamba kwa kweli inatakiwa tukusanyike kama hivi tulivyokusanyika leo, tukae pamoja, tuombe. Yaani tumsihi Mungu atende, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Tumsihi Mungu afanye kwa kweli. Kwa kweli haya makusanyiko yaendelee. Sio haya tu tunakusanyika wamama, tuendelee kuwa na mikutano ya Injili sehemu mbalimbali. Unaposikia mikutano, twende, na tusiende sisi wazazi tu, tubebe na watoto ili wawe na hofu ya Mungu. Yaani tatizo sasa hivi hofu ya Mungu haipo. Yaani tukiwa na hofu ya Mungu naamini tutaishi kwa amani.
Mimi naitwa Dr. Mektilda Biamungu. Ni muumini wa kanisa la Anglikana hapa Majani Mapana ambapo maandamano yameishia. Hii sikukuu ya wanawake duniani naona ni kitu muhimu sana kwa sababu wanawake kwa ujumla licha ya kuwa na maombi ni wale ambao tumeshikilia familia zetu katika malezi, katika kumtunza kila mmoja ambaye tunaishi naye mle ndani. Kwa hiyo ikiwa ni siku ya maombi, ina maana kwamba ni kama tunawekewa msisitizo sasa katika kufanya ile kazi. Inatukumbusha katika mwenendo wetu katika maisha kwamba kama umesahau kidogo, basi kumbuka hii siku ikija, unakumbuka kwamba sasa kweli majukumu yangu lazima kuwalea watoto, kuwalea watu wote ambao naishi nao katika nyumba yangu, ili baadaye waje wawe watu wenye maadili kwa ajili ya kudumisha amani katika nchi, kufanya maendeleo ya biashara, ya kilimo, kwa sababu maadili ndio chanzo cha kumfanya mtu aweze kuwajibika na kufanya lile ambalo anatakiwa kufanya katika taifa lake.
Msifu Bwana, msifu